Sehemu ya 4 kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Tensia alishtuka sana mara baada ya kusikia Inspector Elvis anamuuliza zile damu katika mwili wake zilikuwa zimetokea wapi, na tunajua zile damu zilikuwa zimetokana na yeye kufanya mauaji pale nje. Je, alikuwa ameziacha makusudi? Karibu sana katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye naye anapatikana kwa nambari yake ya 0717 924 403. Simulizi hii ni kujuza tu kwamba ipo katika application inaitwa SMX App. Hapo mapigo ya moyo ya Tensia yakaripuka kwa nguvu sana kwa mshtuko, kwa sababu alijua kwamba tayari alikuwa ameshabainika. Nini, kuna damu? Aliuliza pale Tensia huku akiwa anautoa mkono wake kwa haraka kutoka kwa Elvis na kuuficha nyuma ya mgongo wake. Yaani aliulanza juu ya msambana wake huku kichwani mwake alikuwa anatafuta jibu la kumjibu Elvis ambalo hilo litaondoa wasiwasi na mashaka ambayo alikuwa ameshaanza kuyaingia Elvis. Ndio, mkono wako una damu, hebu ngoja kwanza niangalie kama umejiumiza sehemu, alizungumza vile Elvis huku akiwa anaushika tena mkono wa Tensia ambaye tayari alikuwa ameshapata jibu. Hapana Elvis, ni vibaya sana kutazama hizo damu, alizungumza vile Tensia kwa sauti iliyojaa aibu kuzuia mkono wake kwa Inspector Elvis ambaye alishika kidogo mara baada ya kusikia vile. Ni kama aliweza kuelewa maana ya Tensia kuzungumza vile ilikuwa ni maana gani. Kumbe ndio hivyo eh? Hebu subiri kidogo, alizungumza vile Elvis huku akiwa anaweka yale mazagazaga aliyokuwa ameyashika mezani, na kisha alichukua chupa ya maji ambayo ilikuwa na maji nusu, ni ile ambayo alikuwa anaitumia wakati wa kula, na kisha alishika mkono wa Tensia ambao alikuwa ameuficha. Hebu ngoja kwanza sasa nikunawishe hapo, alizungumza vile Elvis kwa sauti ya kumjaribu Tensia huku akiwa anazuia kicheko. Japo ungeona jinsi alivyokuwa amekenua meno, ungetambua kwamba Elvis hakuwa anachekea tumboni kwa sababu aliamini kwamba Tensia hakuwa anamuona. Na huwezi kuninawisha bwana, namba maji ninawe mimi mwenyewe, alizungumza vile Tensia huku akiwa anapapasa meza na kisha kuegesha fimbo yake na kisha akanyosha mkono mbele na sio upande ule ambao ulikuwepo Elvis. Namba maji ninawe mimi mwenyewe, alizungumza vile Tensia na kisha alimpatia ile chupa ya maji kwa kumgusisha katika mkono wake na Tensia alianza kunawa. Aresio Kachinga ambaye alikuwa na mpenzi wake Latifa alipoilifikia jengo la hoteli ile, alimweleza Tifa kwamba tangulia kwenye chumba ambacho alikuwa amepangisha kwa usiku ule, na kisha yeye anabaki pale mlangoni akiwa anatazama kule ambapo alikuwepo Tensia ambaye sasa alimwona akiwa ananawa mkono wake huku Elvis akiwa amesimama tu pembeni yake. Huyu mshenzi kama tusipomkabili mapema ninaweza kuumbuka mchana kweupe kabisa, maana kila siku zinavyokwenda anaonekana kufikia ukweli huyo. Alikuwa anawaza pale Kachinga huku akiwa anahamisha macho yake na kutazama kwenye meza yake na George ambao tayari walikuwa wameshaondoka zao katika sehemu ile. Na ule mlinzi na sijui vipi yule anawezaje kuuawa akiwa na SMG mkononi kabisa na tena yenye risasi kibao, aliwaza pale Kachinga huku akiwa anageuka na kuanza kupotelea ndani ya jengo la hoteli. PC Isa aliweza kuona jamaa wawili ambao hawa aliwafahamu mmoja wao ambaye ni George, na mara zote wanapenda sana mitindo ya maisha ya jamaa huyu ambayo ni maisha ya starehe na anasa kweli kweli. Alikuwa ni kijana mdogo sana kuwa na pesa kiasi kile, gari zuri, maisha mazuri, na wanatembea na wasichana wazuri pia. Isa alikuwa anafahamu vizuri sana kijana yule ambaye sasa alikuwa anapita na wenzake mbele yake akiwa amelewa kiasi, japo alikuwa anatembea kwa mwendo ambao ulikuwa unaonyesha kwamba walikuwa na wasiwasi. Alimfahamu kwa sababu mara moja hupeleka gari kwenye gari ya jamaa huyu ya GM Auto Spare pale ambapo gari lake linapata matatizo ambalo asingehitaji kuliwakilisha kwenye gereji ya polisi. Ndio maana alikuwa anamfahamu vizuri sana mmiliki wa gereji ile, yani Bwana George Mango. Isa ambaye ni dereva wa Inspector Elvis aliweza kuona wawili wale wakiwa wanatawanyika na kila mmoja anaingia kwenye gari lake, yani Cheese aliingia kwenye Land Rover Discover, wakati George alikuwa anaingia kwenye gari lake anaye Mercedes Benz ambalo hili hata Isa Ponela alikuwa analifahamu vizuri. Na kisha magari yale mawili yaliondoka kutoka nje ya eneo hilo la Las Vegas, na kwa kuangalia taa nyekundu za nyuma za magari hayo, Isa aliweza kuyaona magari hayo yakitembea mwendo kama wa mita 100 na kisha akayaona yakiwa yanasimama. Yalitumia sekunde zisizozidi 3 na kisha kuondoka tena, yalipotelea upande wa mjini. Hakujua kabisa kwamba kina George walisimama pale kuwachukua walinzi wao waliokuwa wamepita njia ya mkato, waliofia kwamba wangekamatwa na zile silaha ambazo walikuwa nazo kama wangehitajika kupekuliwa, na pia kama wangekutana na Inspector Elvis kama walivyokutana nao wao, Lazima angewatilia mashaka kwa sababu hata walinzi wale pia walikuwa wamevaa makoti makubwa vile vile kama lile ambalo walikuwa wamevaa Kimodo, ambaye huyu ndo alikuwa ni mlinzi wa Ngaga ambaye aliuawa. Kwa hivyo kama angewaona pia Inspector Elvis lazima angewatilia mashaka tu. Vipi Isa, tumechelewa sana? Isa alishtuliwa na sauti ile ya Inspector Elvis. Hapana afande, ni kawaida tu, alizungumza vile Isa huku akiwa anawasha gari. Na kina Elvis waliingia, yani inspector alianza kumsaidia Tensia kuingia kwenye gari na kisha kaingia Tensia mwenyewe. Vipi afande, Kachinga bado yupo hapo? Aliuliza vile Isa huku akiwa anaondoa gari hilo. Sijamuona pale alipokuwa amekaa, sijui atakuwa ameondoka ama vipi, alijibu vile Inspector Elvis huku safari ikiwa inaendelea kutoka pale Las Vegas. Sasa afande, wewe ulishitukaje kwamba kuna tukio pale? Aliuliza pale Isa Ponela, na Inspector Elvis alianza kusimulia mkasa mzima jinsi ulivyokuwa. Sasa hapo mimi nilikuwa najiuliza yule Ngaga alikuwepo pale kwa ajili ya kukutana na Kachinga ama kila mmoja ndo alikuwa kwenye mishe zake? Alizungumza pale Elvis mara baada ya kumaliza kusimulia kila kitu kuhusu lile tukio. Kumbe ni kweli huyo mkubwa wako alikuwepo pale ba? Aliuliza pale Tensia kwa sauti ya mshangao, ungesema kwamba ni kweli hakujua kabisa kama Kachinga alikuwepo pale Las Vegas, na kumbe alikuwa ameshamuona hadi kule ambako alikuwa anaelekea. Alikuwepo ndio. Alikuwa amekaa na msichana mmoja hivi. Alizungumza pale Elvis, na hapo alianza kujadili mashaka yao juu ya uwepo wa Kachinga pale Las Vegas na kifo cha Ngaga vile vile. Isa, huwezi kuona kwamba uwepo wa Ngaga pale hotelini unahusiana na uwepo wa Kachinga? Aliuliza pale Elvis. Unadhani afande Kachinga alikuwa anampeleleza huyo Ngaga? Aliuliza pale swali Isa badala ya kujibu swali. Elvis alishindwa kabisa kujibu swali hilo kwa sababu swala la Kachinga alikuwa amepanga liwe siri yake yeye mwenyewe mpaka atakapoambatanisha ushahidi wake pamoja na tukio, ndipo aweke wazi na kumkamata rasio huyo, kwa sababu alikuwa na uhakika kwamba anahusika kwa asilimia nyingi sana na kesi ile, ukiachilia mbali kuwasiliana na PC Nzoka muda mfupi kabla ya kifo chake, lakini pia kuna ile ya kuchelewesha msaada pindi ambapo alikuwa anahitaji. Lakini kubwa zaidi ni simu ambayo alipiga kwake muda ambao Dr. Masamaki aliyepigiwa simu pia na kukutwa akiwa ameuawa, anampiga simu ya mwisho akiwa ni yeye Kachinga, japo hakuonekana katika eneo la tukio, lakini ni wazi kabisa kwamba yeye ndiye aliyeratibu mpango ule wa kuuawa, na pia la mwisho lililokuwa limempatia uhakika kwamba Kachinga alikuwa ni mmoja wao na pengine yupo katika orodha ya watu waliokuwa wanastahili kufa na yule muuaji mrembo ni ile kwamba yeye ndiyo inspekta aliyechunguza kesi ya ubakaji na mauaji ya wakina Neema miaka hiyo na mjomba wake. Wakati akiwa anaendelea tu kuwaza hili na lile, dereva wake Isa alichomoka na swali jingine. Hivi afande, unachukuliaje swala la yule msichana kwa kusaidia kupambana na wale jamaa waliokushambulia kule Moseliano House? Aliuliza vile Isa Ponela, swali ambalo Tensia alipenda sana kulisikia, na pengine Isa angechelewa kuliuliza, basi Tensia angeliuliza yeye, maana alikuwa anapenda sana kusikia likijibiwa na Inspector Elvis mwenyewe. Sister Marieta akiwa ameshapanga kwamba siku ya pili aende Chipole kuhakikisha kama kweli aliyemuona kwa macho yake ni yule msichana aliyemuona kwenye picha kule Chipole katika chumba cha ule nesi Neema, na kama ni yeye basi amepata lini upofu ule ambao walikuwa wamemuona nao pale kanisani. Hapana, siwezi kabisa kusubiri mpaka kesho, wakati naweza kuzungumza na Sister Magdalena hata sasa hivi, aliwaza vile Sister Marieta wa kule Matogoro. Na kwa alikuwa anainuka kutoka pale ambapo alikuwa amelala kitandani, alifuata simu yake kwenye meza ndogo mle chumbani mwake, na kisha alianza kupekua namba fulani fulani kwenye simu yake mpaka alipoipata iliyohifadhiwa kwa jina la Magdalena, na kisha alipiga, na bahati nzuri simu ile ilianza kuita. Huyu ndiye sasa atakayeniambia ukweli, maana nafahamiana na yule nesi Neema kwa muda mrefu sana. Alikuwa anawaza vile Sister Marieta ambaye muda ule ule akasikia simu yake ilikuwa inapokelewa upande wa pili, na kisha kwa sauti ya kike ya kizee iliyotoka usingizini ikasikika. Alo Marieta, tumsifu Yesu Kristo. Ilikuwa ni sauti ya Sister Magdalena, sister mzee ambaye anaishi kwenye jumba la watawa wazee huko Hanga. Milele amina sister. Pole sana kwa usumbufu sister, alizungumza pale Sister Marieta. Vipi Sister Marieta, mbona usiku sana? Kuna usalama lakini? Aliuliza pale Sister Magdalena kwa sauti ya kutilia mashaka simu ile ya usiku. Hapo Sister Marieta akashusha pumzi kidogo na kutabasamu. Kuwa na amani kabisa sister, lakini kuna jambo fulani nilikuwa nahitaji nikuulize kama una muda kidogo, alizungumza vile Sister Marieta kwa sauti iliyokuwa imejaa nidhamu ya hali ya juu sana. Bila shaka sister, ni jambo gani hilo? Unaweza kuniuliza tu, aliuliza vile Sister Magdalena kwa sauti ambayo ilionekana kabisa kwamba ilikuwa inatoka kwenye usingizi. Nilikuwa nataka nikuulize juu ya picha iliyopo ndani ya nyumba ya yule nesi wa watoto yatima kule Chipole. Ni picha kubwa hivi ya binti mzuri hivi. Hivi yule ni binti yake, na sasa yuko wapi huyu msichana mwenye ile picha? Hapo Sister Marieta aliweza kuhisi mshtuko kutoka kwa Sister Magdalena.
Marieta, kwa nini unauliza swali kama hilo? Kwa nini unamuulizia huyo msichana, kwani kuna mtu anamtafuta? Aliuliza vile Sister Magdalena kwa sauti ya mshtuko kidogo. Hapana sister, hakuna lolote lile, lakini nilimfananisha tu na binti mmoja mwenye tatizo la macho aliyokuja leo kanisani hapa. Alikuja kwenye sare ya malaika wa Bwana jioni. Nilishtuka sana mara baada ya kumuona na nikaahidi kumtafutia wafadhili akatibiwa India. Alijieleza pale Sister Marieta kumwondoa wasiwasi Sister Magdalena, ambaye huyu alisikika akiwa anashusha pumzi ndefu na kisha kilipita kimya cha sekunde kama 5 na kisha alijibu, hapana, sio yeye. Binti yule ni yuko Filipino hadi sasa hivi. Alipata ufadhili wa kusoma huko na hadi sasa hivi anasoma huko. Hilo ndio lilikuwa na jibu la Sister Magdalena, na Sister Marieta akashusha pumzi ya afadhali. Yaani nilishikwa na huruma ya ghafla jamani nilipomwona yule binti. Nilidhania ndiye yeye kabisa. Basi asante sister, usiku mwema. Waliagana na kisha kukata simu. Hapo Sister Marieta alilala akiwa na amani katika moyo wake. Afande, hivyo nachukuliaje swala la yule msichana kukusaidia kupambana na wale majamaa waliokushambulia kule Mawasiliano House? Aliuliza vile dereva wake Isa, swali ambalo Tensia alikuwa anapenda sana kulisikia likiulizwa pia, na pengine Isa angechelewa kuliuliza swali hilo basi angeuliza yeye, maana alikuwa amependa sana kusikia likijibiwa na Inspector Elvis mwenyewe. Ni kweli kabisa Elvis, swali hilo lilimgusa hisia zake, maana hata yeye hakuhitaji kabisa mtu mwingine awaze kama alivyokuwa anahisi lolote juu ya muuaji ule wa kike mwenye umbo na kimo cha kupendeza. Isa, mbona kama unanipeleleza rafiki yangu? Aliuliza vile Elvis kama vile alikuwa anatania hivi, maana alicheka kidogo mara baada ya kuuliza swali hilo. Hapana, sikupelelezi afande, lakini lazima nijue unavyomchukulia. Tunajua kwamba sasa nipo na wewe, ili kitu lolote nijue tunafanyaje. Alizungumza pale PC Isa naye akiwa anacheka kidogo hivi. Tensia alitulia tu kimya akiwa anasubiria majibu. Nitamchukuliaje mhalifu Isa? Yule ni mhalifu tu kama wahalifu wengine, haijalishi amenisaidia kiasi gani. Alijibu vile Elvis akiwa na maana kwamba hakumchukulia tofauti na wengine walivyomchukulia. Ghafla Tensia akaangua kicheko, wote wawili wakamtazama tu Tensia. Sasa unashika kitu gani? Ushaanza mambo yako sasa. Alizungumza vile Elvis huku akiwa anajizuia kucheka pia, maana alishajua kabisa kwamba Tensia alikuwa anataka toe maneno ya kukera ambayo mara nyingi kwake huwa ni burudani. Najua kwa nini umpende huyo dada, alizungumza vile Elvis ambaye kiukweli hakuwa amelipenda jibu la Elvis. Nipende kusudi iwaje sasa? Alafu atakupenda nani? Aliuliza vile Elvis akijitoa ufahamu, japo alijua kabisa alichokuwa anamaanisha Tensia kilikuwa ni kitu gani. Kwani kumpenda kivipi unadhani? Lione kwanza. Nikwambie kitu ya dereva. Mwenzio anamshukia yule mdada kwa sababu jana alimtandika usoni mpaka alivimba. Alizungumza vile Tensia napo wote walicheka. Unaona sasa akili za huyo mwanamke? Alizungumza vile Elvis huku akiwa anaangua kicheko. Kwani uongo? Bisha sasa kama ni uongo. Alizungumza vile Tensia huku akiwa anaendelea kucheka tu, kicheko kilichodumu kwa dakika kadhaa, na mpaka walipokaribia kufika nyumbani ndipo aliacha kucheka. Nikwambie kitu Isa, alizungumza vile Elvis wakati Isa anasimamisha gari mbele ya nyumba ya Inspector Elvis. Wote walitega masikio kumsikiliza Inspector Elvis ambaye alikuwa ametulia kama alikuwa anatafakari jambo zito sana kichwani mwake hivi. Hakika Tensia amekuja kwangu kama zawadi. Nitakuwa na furaha sana moyoni mwangu siku nikimuona Tensia amerudisha mboni za macho yake na kuzipatia uwezo wa kupata mwanga na kuweza kuona dunia ilivyo sasa hivi. Alizungumza vile Elvis kwa sauti tulivu iliyojaa hisia za upendo wa hali ya juu sana, na huku alikuwa anamtazama tu Tensia. Ilibakia kidogo tu Tensia atoe miwani usoni mwake kusudi amtazame Elvis aliyekuwa anazungumza maneno hayo, lakini alikumbuka kwamba yeye alikuwa ni kipofu. Kwa hivyo akabaki tu akiwa amekaza macho yake mbele kama kawaida, na uso wake ulikuwa umechanua kwa tabasamu tu. Hata Isa mwenyewe pia alishindwa kutoa neno lolote. Alibakia tu akiwa amekubali kimoyomoyo jinsi afande wake alivyozama kwenye penzi la mrembo huyu kipofu. Elvis alimsaidia Tensia kushuka kwenye gari hilo na kisha alichukua kila ambacho kilikuwa cha kwao kwenye gari, na Isa aliondoka zake wakikubaliana kesho amtafute saa 2 asubuhi. Akiwaacha kina Elvis wakiwa wanaingia ndani. Elvis alimshika mkono Tensia na kisha kuingia naye mpaka ndani. Usiku wa leo ulikuwa na usiku mgumu sana kwa baadhi ya watu. Moja ni kwa Arasio Kachinga pamoja na washirika wake wote ambao hawa walishtushwa sana na kifo cha Ngaga ambacho kimetokea kimya kimya bila wao kujua. Elvis anacheza na akili yangu huyu. Kwa hivyo yeye ndo ameamua kujichukulia majukumu mwenyewe. Anaomba askari kimya kimya bila mimi kunijulisha. Alikuwa anawaza vile Kachinga ambaye alikuwa amelala chale tu pembeni ya mwanadada Latifa ambaye tayari alikuwa ameshapitiwa na usingizi baada ya kuwa wameshamaliza mzunguko mmoja wa kupeana dudu.
Kitendo ambacho kwa namna moja ama nyingine Kachinga alikuwa hajafurahia kabisa mchezo ule, kwa sababu muda wote alikuwa anawaza tukio ambalo lilikuwa limetokea muda mchache uliopita. Na kitu kingine kilichomchanganya sana RCO Kachinga ni kitendo cha kutojulishwa juu ya tukio lile la mauaji mpaka alipogundua yeye mwenyewe. Ni wazi kwamba Inspector Elvis ana mpango mpya juu yangu, ndio maana ameamua kunizunguka hata kwenye hilo tukio hajaniambia kabisa. Alikuwa anawaza vile RCO Kachinga ambaye alikuwa anasikiliza mikoromo ya pombe na fuse ndogo ndogo kutoka kwa mrembo Latifa ambaye huyu alikuwa amelala fofofo muda ule. Wazo langu la kumpoteza inspekta ni muhimu na ni wazo zuri sana. Naamini kwamba kifo chake kitavuta macho na kitavuta akili za wengi kiasi cha polisi wote kuanza kumsaka muuaji wa Neema. Alikuwa anawaza vile RCO Kachinga. Wakati ule ule wakina George nao kila mmoja alikuwa nyumbani kwake na mlinzi wake. Alikuwa anawaza juu ya kifo cha rafiki yao Ngaga, sio tu kwamba walikuwa wanamuonea huruma mwenzao kwa kufa, bali ni kwamba hofu ile watawala juu ya hatima yao pia, kwamba muda wote wanaweza kufa. Ila kama tusipofanya haraka kumngamua huyu muuaji, huyu mwanamke, basi atatumaliza wote huko tuko tunajiona kabisa. Alikuwa anawaza pale George ambaye alikuwa sebuleni kwake tu anakunywa pombe, wakati mlinzi wake alikuwa amekaa tu pembeni yake, naye alikuwa anakunywa pombe vile vile. Kwa Chiza yeye hali ilikuwa ni tofauti kidogo. Yeye alikuwa ameshalewa kidogo, kwa sababu alipofika nyumbani aliendelea kunywa pombe zaidi kwa fujo kwa ajili ya kuondoa hofu ya kifo kutoka kwa muuaji wa kike, na ndani ya muda mfupi alikuwa ameshalewa kabisa. Maana hata pombe aliyokuwa anainywa ni pombe kali yenye asilimia nyingi sana za kilevi, na yote ilikuwa ni kwa sababu ya hofu kubwa ya kifo ambayo alikuwa nayo. Ikishindikana hapa, inabidi nikimbie tu, naenda kujichimbia polini mpaka polisi wamkamate muuaji, alizungumza vile Chiza kwa sauti ya kilevi akiwa anamweleza mlinzi wake. Lakini bosi, kwa nini ukimbie? Unajua kuna jambo inabidi ulifahamu, alizungumza pale mlinzi wake ambaye naye pia alikuwa anakunywa pombe kama bosi wake vile vile. Chiza alitega sikio kusikiliza mlinzi wake alikuwa anamaanisha kitu gani. Ni kwamba bosi, hatutakiwi kabisa kumsubiri muuaji mpaka akamatwe na polisi. Inabidi tumsake sisi wenyewe na huo ndio utakuwa na usalama wetu, alizungumza vile Fisi Maji ambaye huyu ndiye alikuwa na mlinzi wa Chiza. Ni kweli kabisa Fisi, hiyo imekaa poa sana hiyo, alizungumza vile Chiza kama vile mtu aliyekurupuka. Maana mara baada ya kuzungumza vile alitulia kidogo na kisha akawa ni kama mtu aliyekumbuka jambo hivi, na kisha akamtazama mlinzi wake Fisi Maji. Hivyo nadhani kwamba sisi hatutamani kumpata huyo muuaji. Sisi tunatamani sana, lakini tatizo hatumjui ni nani. Hata huyo aliyemtuma mwenyewe hatujui kabisa yuko wapi. Mbona tungekuwa tumeshamdedisha kitambo tu, alizungumza vile Chiza kwa sauti ile ile ya kilevi. Usiwe na wasiwasi kabisa bosi juu ya hilo. Tutampata muda sio mrefu tu. Mimi najua namna ya kumgundua mtu kama ananifuatilia, maana ni lazima huyo muuaji atakuwa anawafuatilia kwa karibu sana kabla ya kuwaua. Asingeweza kuja kule tulipoenda bila kuwafuatilia kwa karibu kwamba mlikuwa mmefika pale Las Vegas. Huo ndio ulikuwa na ushauri wa Fisi Maji ambao Chiza aliunga mkono mara moja. Mwingine ambaye alichelewa kulala alikuwa ni Tensia usiku ule, yani mrembo kipofu au muuaji mrembo ambaye huyu kiukweli alikuwa anawaza sana juu ya mpango mpya wa Inspector Elvis kuanza kutekeleza ukaribu na wale masista ili kupata habari. Kilichomshtua Tensia ni kwamba ni kweli kabisa mama yake Neema alisaidiwa na mmoja kati ya masista wa kituo kile cha Matogoro. Ni vyema kufanya jambo moja hapa. Kama sio kumzuia mapema basi nimalize kazi haraka na kisha niondoke zangu, aliwaza wale Tensia aliyokuwa amejilaza tu pembeni kidogo ya kitanda kumpisha Elvis ambaye alikuwa amelala kwa kujiachia. Alikuwa ametawanya miguu pamoja na mikono yake kama vile yuko peke yake, na kwa alikuwa amevalia bukta yake nyepesi tu, na hii ilikuwa ni kutokana na pombe ambayo alikuwa ameiongeza mara baada ya kufika nyumbani usiku ule. Nikichelewa nitasababisha mauaji mengi zaidi yaendelee, aliendelea kuwaza vile Tensia ambaye sasa alianza kumwona Elvis anapotea kwenye usingizi. Alikuwa anajigeuza na kulala chali huku akiwa na bado na usingizi zaidi. Tensia alitazama kwenye usawa wa bukta Elvis na kuona jinsi palivyokuwa pametuna. Alitabasamu kidogo na kisha kupotezea tu. Wasiwasi wangu ni endapo Elvis akigundua mapema kabla mimi sijamaliza kazi. Ni lazima afe, kwa sababu sitomruhusu anizuie na kunikamata mimi. Lazima mimi nimalize mambo yangu kama ambavyo nimepanga, alizungumza vile Tensia ambaye aliendelea kuwaza na kuwazua tu. Lakini Elvis itakuwaje? Alijiuliza tena Tensia huku akiwa anamtazama Elvis ambaye huyu alikuwa amelala fofofo, na huku dudu lilikuwa limejitutumua tu kwenye bukta yake ambayo alikuwa ameivaa. Siwezi kabisa kumuua Elvis, na ili kumwokoa lazima nimalize kazi haraka kabla hajamaliza upelelezi wake na mimi niondoke, aliwaza vile Tensia ambaye aliendelea tu kuwaza huku akiwa anausaka usingizi.
Tensia hakujua kabisa ilikuwa ni muda gani, lakini alishtukia usiku wa manane tu mara baada ya kuhisi kwamba kuna kitu kigumu kikiwa kinampapasa sehemu za makalio kwa chini kidogo. Kilikuwa kinagusa kitumbua chake ambacho kilikuwa kwenye ulinzi wa chupi ambayo hii ilikuwa inamletea msisimko. Alitaka kujisogeza pembeni kuepukana na kile kitu kigumu, akajikuta akiwa anashindwa. Hii ilikuwa ni kutokana na kwamba alikuwa amekumbatiwa kwa nguvu na Inspector Elvis kutoka nyuma yake. Ndipo alipopata wazo la kukagua kile kitu kigumu kilikuwa ni kitu gani. Alipeleka mkono kwa mara ya kwanza kabisa na kugusa kile kitu. Akajikuta akiwa anatoa mkono wake kwa haraka mara baada ya kugundua kwamba ilikuwa ni dudu iliyosimama kweli kweli. Mpuuzi sana huyu. Kwa nini anafanya hivi? Aliwaza Valentia ambaye aligundua kwamba Elvis alikuwa amezama kwenye usingizi mzito. Ile Tensia anajituliza akili tu na kuwaza atafanya kitu gani. Akagundua kwamba hakuwa amejifunika shuka na gauni lake lilikuwa limeshapanda mpaka eneo la tumboni kabisa. Lilikuwa limeacha eneo la chini, yani kuanzia kiunoni mpaka mapajani wazi. Ile anataka kujiweka sawa, aligundua kwamba alikuwa amekumbatiwa na Elvis kwa kuzungushwa mikono kutoka nyuma, na kile kitu kigumu ambacho kilikuwa kinamgusa makalioni ilikuwa ni sehemu ya kiume ya mwenyeji wake Elvis, ambaye huyu kiukweli alikuwa amezama kwenye usingizi mzito muda ule. Hapa bila chupi ingekuwaje sasa? Alijiuliza Valentia huku akiwa anapeleka mkono wake usawa wa dudu ambayo hii ilikuwa imelenga na kugusa kabisa kwenye usawa wa kitumbua ambacho kilikuwa ndani ya chupi. Shenzi sana huyo mlevi. Ndo nini sasa, yani unadhani amelengesha makusudi? Alijisemea vile Tensia huku akiwa anaigusa ile dudu ya Elvis kwa uoga, na kisha aliipindisha kwa pembeni, yani alibadilisha uelekeo, na sasa ikalala kwa kutazama juu, yani kwenye kitovu cha mwenyewe Elvis, na kwa imelala katikati ya milima miwili, yani makalio ya Tensia. Na kwa tabu sana Tensia akatulia kuona kama angeweza kupata usingizi katika hali ile ya kumbatio ambalo hakujua kabisa kama lilikuwa ni tamu ama lilikuwa ni usumbufu tu kwake. Lakini hata kabla hajapata jibu kwamba atalala ama atashindwa, akastukia akiwa anazidi kubana mikono zaidi na Elvis, ambapo bado alikuwa katika usingizi mzito. Naye akatulia tu akiona kwamba kama atamwamsha Elvis basi atakatiza usingizi wake, lakini maamuzi yake alimponza. Maana sekunde chache tu baadaye akashtuka kuona Elvis akiwa anahamisha mkono wake kutoka usawa wa tumbo, na alikuwa anaupandisha mpaka kifuani na kulaza kiganja cha mkono wake juu ya titi moja la msichana huyo mrembo, na akalikamata vizuri kama vile alikuwa anataka kuanza kulichezea. Hapo Tensia alihisi kitu kama msisimko wa ajabu hivyo ukianza kifuani kwenye ziwa lake, na ulianza kutawanyika sehemu mbalimbali za mwili wake, naye akashuhudia msisimko huo ukiwa unakimbilia chini kabisa. Walipita kwenye mbavu zake na kutambaa kwenye uti wa mgongo ambako kulikuwa kumekumbatiwa na Elvis ambaye alionekana wazi kabisa kwamba alikuwa kwenye usingizi mzito, na huku dudu lake lililokuwa limetuna likiwa limelala katikati ya milima miwili ya makalio yake Tensia, ambayo haya yalikuwa ndani ya chupi yake tu, na dudu la Elvis lilikuwa ndani ya bukta nyepesi ambayo alikuwa ameivaa. Lakini Tensia aliweza kuhisi misisimko ile vizuri kabisa. Ningekuwa nimewahi kufanya hata mara moja, ningemsaidia, alizungumza Valentia ambaye msisimko wa mwili wake ulikuwa umegonga kwenye kitumbua eneo la kunde, naye alikuwa anatamani kuelekeza mkono wake kusudi ajikune kwenye kikunde chake yeye mwenyewe, lakini hakuweza kabisa kufanya vile. Badala yake alianza kujipapatua kutoka kwa Elvis ambaye alishtuka kutoka usingizini, na alimuona Tensia akiwa anahangaika tu kumtoa maungoni mwake. Hapo Elvis alikiona kile ambacho alikuwa anakifanya wakati amelala, na ili kuwa so akajifanya bado yupo kwenye wengi la usingizi tu, na akajigeuza na kisha kuzuga kwamba alikuwa analala, lakini alibaki macho akiwa anamtazama Tensia tu ambaye huyu alikuwa anashusha gauni lake na kufunika eneo la chini la mwili wake, akaficha makalio yake makubwa yaliyofunikwa na chupi yake nzuri mpaka mapaji yake manene ya kupendeza, ambayo haya yalikuwa yanamtoa mate Inspector Elvis ambaye dakika chache baadaye alipitiwa tena na usingizi. Saa moja kasoro za asubuhi, RPC pamoja na staff officer walisimamisha magari yao nje ya jengo moja kati ya mengi ya pale hospitali ya mkoa, ambapo jengo hili lilikuwa limeandikwa mochwari, na kulikuwa na gari jingine la tatu ambalo hili lilikuwa ni gari lililokuwa na askari wengine waliokuwa na silaha aina ya SMG pale hospitali, na pia walilikuta gari jingine la polisi Land Rover Defender, na huko polisi kadhaa wenye silaha walikuwa wamesimama pembeni ya gari hilo tu. Jambo afande, alisalimia vile moja kati ya askari waliokuwepo pembeni ya Land Rover lile waliokuwa wamelikuta mahali pale, na huyu alikuwa na cheo cha sergeant, na huko alikuwa anapiga saluti. Jambo Sergeant Magesa, unaweza kueleza ilikuwaje? Aliuliza pale RPC Raymond Dosi, huku akiwa anaongoza kuingia ndani ya jengo ambalo hili lilikuwa mbele yao, akiwa anafuatwa na staff officer Lilunguru. Afande, kwa ufupi ni kwamba tulipigiwa simu jana usiku kutoka kwa Inspector Elvis.
Alizungumza vile Sergeant Magesa ambaye pia alikuwa anafuata RPC ndani ya lile jengo la kuhifadhia miili ya watu waliokufa la hospitali ya mkoa, na kwa alikuwa anamsimulia afande wake jinsi mambo yalivyokuwa usiku wa siku iliyopita kuanzia walipopigiwa simu na Inspector Elvis na wao kufika pale Las Vegas Hotel haraka sana na kumkuta Elvis akiwa karibu na miili ya watu wawili ambao hawa ni Ngaga pamoja na mlinzi wake Kimondo. Walikuwa wamelala pembeni ya gari la Ngaga wakiwa wameshauawa tayari. Akasema kwamba yeye alikuwa pale katika starehe zake na mpenzi wake, ndipo alipopigiwa simu na mtu ambaye alihisi kwamba ndiye muuaji. Alikuwa anamjulisha kwamba kuna mauaji katika eneo hilo la hoteli. Alieleza vile Magesa huko RPC pamoja na staff officer walikuwa wanapokea wanaofanya kazi wa jengo hilo ambao walionyesha miili ya kina Ngaga. Sergeant Magesa aliendelea tu kujieleza jinsi RCO Kachinga alipofika na kujiunga nao, na ilionyesha kabisa kwamba yeye alikuwepo pia mahali pale usiku ule, na pia alieleza jinsi walivyojaribu kupiga simu iliyotumika kumpigia simu Elvis na kusikia kwamba simu hiyo ilikuwa inaita mfukoni kwa Ngaga. Inspekta alikuwa ameshawafanyia upekuzi na kuwakuta wakiwa na moja kati ya bunduki kati ya zile nne zilizoibiwa kule Mshangano. Tumepeleka kituoni kwenye chumba cha udhibiti, alizungumza vile Baraka Magesa na kuwafanya kina RPC na staff officer watazamane kwa macho ya kushuku jambo hivi. Ina maana kwamba inspekta alihisi kama kuna tukio litatokea, ama alikuwa katika pilika za kumfuatilia Ngaga, ama alikuwa katika matembezi yake binafsi ndo akakutana na janga hilo. Aliuliza pale RPC wakati wanatoka kwenye ile jengo mara baada ya kuwa wameshaiona miili ya kina Ngaga pamoja na mlinzi wake. Nadhani kuna jambo alikuwa anafuatilia inspekta, na kabla hajafanikiwa yakatokea hayo ambayo yametokea. Labda tujiulize kuhusu uwepo wa Kachinga katika eneo hilo, yeye alienda kufanya kitu gani? Alizungumza vile staff officer, na sasa alikuwa amesimama pembeni ya gari la RPC na Sergeant Magesa akiwa mita chache kutoka pale walipokuwa wamesimama. Basi tu anasubira. Tumsubiri Inspector Elvis, yeye atakuja na majibu na atatuambia ilikuwaje, alizungumza vile RPC. Mimi naona hata tusimsubiri. Badala yake nimpigie simu aje ofisini haraka kabla maofisa wengine hawajafika. Pengine kuna habari ambayo anaweza kutupatia, alizungumza pale staff officer Lilunguru, na kisha waliingia kwenye magari yao na kuanza safari ya kuelekea makao makuu ya polisi mkoa wa Ruvuma. Walikuwa wanaongozana na magari mengine ya polisi ikiwemo lile la Sergeant Magesa, na staff officer akiwa anapiga simu kwa Inspector Elvis kama walivyokubaliana na RPC, na muda ulikuwa umeshatimia saa 1:15 sasa. Saa 1:15 hiyo hiyo tayari RCO Kachinga alikuwa ameshatoka nyumbani kwake. Ilikuwa na mara baada ya kuwa alishaachana na Latifa kule hotelini Las Vegas. Alifika nyumbani kwake ambako alioga tena na kubadilisha nguo, ikiwa tayari ameshampigia simu dereva wake Simon Mbise ili aje kumchukua na kumpeleka ofisini. Na tayari simu ya Ngaga alikuwa ameshaiflash na alikuwa ameshafuta SMS na namba za simu zote muhimu kama vile zake na George na Chiza na taza kwake mwenyewe ambazo alikuwa anatumia kuwasiliana nao. Alikuwa amebakiza namba pamoja na SMS ambazo hizi hazikuwa na madhara kabisa katika ishu zake, pamoja na ile namba ya Inspector Elvis ambayo ilikuwa ni namba ya mwisho kupigwa pale wakati wanataka kujua ni nani alikuwa amemtumia ujumbe kwamba kuna mauaji yametokea, maana alijua kabisa kwamba ile simu lazima itakaguliwa na alipanga kuikabidhi simu ile hata kabla hajaumbwa. Na pia alikuwa anahitaji kufika pale ofisini kabla Inspector Elvis hajafika na kutoa maelezo yake juu ya vifo vya kina Ngaga pamoja na mlinzi wake. Inspector Elvis alistuliwa kutoka usingizini na mlio wa simu yake. Alifumbua macho yake na kutazama kwenye meza mahali ambapo ilikuwepo simu yake, akaona kwamba ilikuwa inaita. Akainuka haraka pale kitandani bila kujali sehemu yake asiri ambayo hii ilikuwa imesimama kwa nguvu kiasi cha kuinua bukta yake sehemu ya mbele. Alichukua simu yake pale mezani na kisha kuitazama jina la mpigaji alikuwa ni nani. Akaona kwamba mpigaji alikuwa ni staff officer. Alipokea na kisha kuisogeza sikioni simu ile. Alioshikamoo afande, alisalimia vile Elvis huku akiwa anaingiza mkono wake kwenye bukta yake na kuishika dudu yake iliyosimama na kisha akailaza kwenye paja lake la kushoto. Ndio najiandaa afande hapa kusudi niingie ofisini, alizungumza pale Elvis huku tukiwa watu usikie upande wa pili ulikuwa unazungumza gani. Mkono bado ulikuwa kwenye bukta tu, alikuwa anapapasa dudu yake ambayo alikuwa amesimama kweli kweli. Nilichelewa kulala jana afande, maana ulikuwa na usiku wenye mambo mengi sana, alizungumza vile inspekta huku akiwa anatazama kitandani kumtazama Tensia kama alikuwa bado amelala ama alikuwa ameamka. Na akastuka kumwona akiwa amekaa kitandani amevalia ile gauni yake ya kulalia na miwani yenye giza alikuwa amevaa kama kawaida. Mkononi alikuwa na fimbo yake ile kama kawaida, akiwa ameelekeza uso wake kule ambako alikuwa amesimama yeye. Uso alikuwa ameukunja kwa hasira kweli kweli. Sawa afande, nakuja sasa hivi, alizungumza vile Elvis, na wakati ule ule akasikia honi za gari zikiwa zinarindima nje ya nyumba yake.
Kutazama saa yake ukutani, akaona kwamba ilikuwa ni saa 1:20. Akajua kabisa kwamba Isa Ponela alikuwa ameshafika pale kumchukua, maana walikubaliana saa 1:30 aje kumchukua. Basi sawa afande, nakuja sasa hivi hapo ofisini kwako, alizungumza pale Inspector Elvis na kukata simu, na kisha aliweka simu ile mezani pale ambapo alikuwa amechukua. Vipi Tensia, mbona kama umekasirika, kuna nini? Aliuliza pale Inspector Elvis huku akiwa anaitoa ile dudu kwenye bukta yake na kuichungulia kidogo, alafu akairudisha tena kule kule ndani. Hivi kumshambulia mtu kimwili ni kosa ambalo adhabu yake ni nini? Aliuliza pale Tensia kwa sauti kavu ambayo haikuwa na utani kabisa. Inspector akashtuka sana kusikia swali hilo la Tensia, akabaki tu amekodoa macho kwa mshangao. Sawa, pengine wewe sio hakimu, huwezi kujua adhabu yake ni nini. Tuachane na hilo kwa sababu nimeshakusamehe kwa kunishambulia kimwili. Umenikumbatia usiku mzima, unagusisha lidudu lako tu huku, alizungumza vile Tensia huku akiwa anaonyesha kwa mkono wake sehemu zake za kike. Hapo Elvis alishtuka na kisha kushukwa na butwa. Lakini si nilikuwa usingizini Tensia? Sijawahi kusikia mtu akiwa anashtakiwa kwa kosa ambalo amelifanya ndotoni, alizungumza vile Elvis kwa sauti iliyokuwa imejaa utani. Alikuwa anajaribu kupotezea swala hilo huku akiwa anafuata meza na kisha kuchukua mswaki wa Tensia na kisha kuanza kuweka dawa. Sawa, lakini na wasiwasi, ipo siku utaamka ukiwa umeshanibaka wewe, na mimi nitakushtaki hivyo hivyo na ndoto zako, alizungumza vile Tensia akiwa anaonyesha kwamba alikuwa serious kweli kweli na kile ambacho alikuwa anazungumza. Samahani Tensia, lakini inabidi ufahamu kwamba sikuwa natambua wakati wa kukukumbatia. Nilikuwa usingizini tu, sikuwa najua lolote, alijitetea vile Elvis huku akiwa anampatia Tensia mswaki wake. Usingizi gani huo wakati ulilenga kabisa? Alizungumza vile Tensia, na hapo Elvis alishindwa kabisa kujizuia, akajikuta akiwa anaangua kicheko cha waziwazi kabisa. Hata Tensia ambaye alikuwa katika maigizo naye akajikuta akiwa anacheka vile vile. Lakini Tensia hujui kwamba kuna vitu vipo automatic tu. Hata sisimizi hawana macho lakini hawakosei kuingia kwenye mashimo yao. Naomba nielewe kwamba sikufanya makusudi Tensia, ilitokea tu wakati nipo usingizini, alizungumza vile Elvis huku akiwa anaelekea tena kwenye meza na kisha kuchukua mswaki mwingine ambao huu ulikuwa ni wa kwake. Aliweka dawa pia kama ambavyo alikuwa amefanya kwenye mswaki wa Tensia. Na mikono ilifikaje kwenye ziwa langu sasa? Na tena ukaanza kunichezea kabisa, aliuliza vile Tensia huku akiwa anaanza kushuka kutoka kitandani kwa kupapasa. Japo Elvis alikuwa anakumbuka kile ambacho kilikuwa kimetokea usiku, lakini hakuwa na budi kukata ili kujenga imani ya Tensia juu yake. Tensia, hapo utakuwa unaniongezea makosa tu jamani, alizungumza vile Elvis huku akiwa anamsogelea Tensia na kumshika mkono wake, na alikuwa anamsaidia kushuka kutoka kitandani, na wakati ule ule ikasikika tena honi ya gari kutoka nje. Huyu naye si nimeshamsikia jamani, sasa fujo za nini huyu? Alizungumza vile Elvis ambaye alimshika mkono Tensia na kumuongoza bafuni, na alipomshikisha bomba akatoka nje kwenda kumjulisha Isa kwamba tayari ameshaamka na sasa anajiandaa, na alimwacha Tensia akiwa anaanza kupiga mswaki, na huku alikuwa anakumbuka tukio la jana usiku ambalo hili sio tu kusimuliwa, na pia lilifanya aanze kupata wazo la picha jinsi ambavyo tukio hilo lilikuwa. Staff officer pamoja na RPC wakiwa ofisini kwa RPC tayari staff officer alikuwa ameshapiga simu kwa Inspector Elvis. Alikuwa ameshampigia simu Inspector Elvis akimtaka awahi haraka pale ofisini aeleze kilichotokea na hatua aliyokuwa ameifikia katika jukumu jipya ambalo alikuwa amempatia. Na hatua aliyokuwa amefikia katika jukumu jipya ambalo alikuwa amempatia. Mara wakasikia mlango wa ofisi ndio unagongwa, moja kwa moja RPC akajua kabisa kwamba huyu atakuwa ni sekretari wake. Ingia, alizungumza vile RPC Dosi na mlango ulifunguliwa na wakamwona RCO Alois Kachinga akiwa anaingia ndani ya ofisi ile. Jambo afande, alisalimia vile salamu ya kijeshi Kachinga, na watu wawili walimkodolea macho ya mshangao, maana mida ile ilikuwa ni saa 1 naelekea na nusu, na kwa kawaida kama hakuna dharura yoyote basi kikao huwa kinaanza saa 2:30 za asubuhi. Sasa kuwahi muda ule mapema kwa RCO kuliwafanya staff officer pamoja na RPC wastuke kidogo. Jambo bwana RCO, mbona mapema sana, vipi kuna jipya lolote? Aliuliza pale RPC akiwa anamtazama RCO Kachinga ambaye huyu bado alikuwa amesimama tu karibu na mlango upande wa ndani ya ofisi. Afande, jipya lipo, sidhani kama hujasikia lolote, maana siamini kama Inspector Elvis atakuwa na sababu ya kuficha tukio lililotokea jana usiku. Alizungumza vile Kachinga kama vile alikuwa na mtomo Inspector Elvis kuficha ripoti hivi. Lakini RCO, kama unazungumzia tukio la Las Vegas na wewe ulikuwepo, sasa ni kwa nini ripoti tuipate kwa askari wa chini wakati wewe ulikuwepo na wote mlikuwa pale Las Vegas katika matembezi binafsi? Alizungumza vile staff officer kumkosoa RCO ambaye huyu Alikwepa swali la kwa nini aliwahi kufika mahali pale kabla ya muda wa kikao. Niliona inspekta akiwa anachunguza tukio lile. Kwa hivyo afande, nisingeweza kabisa kutoa ripoti kabla hajaikamilisha. Zaidi tu nilikumbuka baada ya kufika nyumbani kwamba niko na simu ya marehemu ambayo tuliipata wakati tunatafuta namba iliyompigia Inspector Elvis kumjulisha kwamba kuna mauaji yametokea katika eneo hilo. Alizungumza wale RCO Kachinga huku akiwa anatoa simu kutoka mfukoni mwake na kisha kumpatia staff officer. Umejaribu kuikagua? Aliuliza pale staff officer wakati akiwa anapokea simu ile kutoka kwa RCO Kachinga. Hapana afande, sijaikagua kabisa, nadhani itakuwa ni vyema kama ataikagua Inspector Elvis. Alizungumza pale RCO huku akiwa anaenda kukaa kwenye moja kati ya kochi mle ndani, na alikuwa anazidi kuwashangaza zake na staff officer waliotegemea kufanya kikao cha siri na Inspector Elvis. RPC pamoja na staff officer wakatazamana, walipeana ishara ya kumzuia Inspector Elvis asije pale ofisini. Hapo mtihani wakawa ni vipi watamjulisha Inspector Elvis, ndipo RPC alipopata wazo. Staff officer, hebu wasiliana na Inspector Elvis, mweleze kwamba malize ratiba zake zote asubuhi hii, baadaye ndo nitamuhitaji aje atueleze kuhusu ripoti ya huko Las Vegas Hotel. Alizungumza pale RPC ikiwa ni njia ya kuondoa ngoma juani, maana waliona kabisa kwamba kama Inspector Elvis angekuja na wao watashindwa kabisa kupokea ripoti ya kazi ambayo walimpatia kwa siri bila wakuu wengine katika jeshi hilo kujua, kama vile RCO, RTO, OCCID, OCFFU pamoja na wengine wengi wote, hata maafisa wa askari pia hawakujua. Hapo staff officer alitoa simu yake na kisha kuipiga namba ya Inspector Elvis, na huku alikuwa anatafakari namna ya kuzungumza na inspekta huyu ili RCO Kachinga sijue kabisa kama walikuwa wamemuita pale ofisini. Tensia akiwa bafuni anaanza kupiga mswaki, alisikia mlango wa bafu ukifunguliwa. Aligeuka na kisha kutazama upande ule, na huku alikuwa anajifanya kama anainua uso kama vile ambavyo anafanya vipofu. Nani Elvis? Unaingia bafuni bila hodi, ungenikuta uchi je? Aliuliza vile Tensia kwa sauti ya ukali kidogo. Kwani siku hizi watu wanapiga mswaki uchi? Aliuliza vile Inspector Elvis huku akiwa anafunga mlango na kuanza kuvua nguo zake, yani bukta yake, akiwa anaamini kwamba Tensia alikuwa ni kipofu, kwa hivyo hakuwa anamuona vile ambavyo alivyo. Alimaliza tu kuvua bukta yake na kisha kuingia sehemu ya kuogea, na huko Tensia alikuwa anapiga mswaki taratibu na macho ya pembeni akiyaelekeza kwa Inspector Elvis ambaye huyu alikuwa anaoga chini ya bomba la mvua. Ina maana umevua nguo Inspector? Aliuliza pale Tensia huku akiwa anacheka cheka tu mwenyewe. Unadhani mimi naweza kuoga na nguo? Hata wewe ukitaka niambie nifumbe macho ili tuoge pamoja. Alizungumza pale Inspector Elvis ambaye alisitisha kuoga na kisha kuikamata sehemu yake ya kiume na kisha akaielekeza kwenye tundu la kutolea maji machafu na kisha kaanza kumimina mkojo bila kujua kwamba Tensia alikuwa anaona kila kitu ambacho inspekta huyu alikuwa anafanya. Alafu kama ukifumbua macho sasa mimi nitajuaje? Alizungumza pale Tensia huku akiwa anacheka kwa utani, na wakati ule ule wakasikia simu ya Elvis ilikuwa inaita kutoka chumbani. Elvis, nasikia simu yako inaita, alizungumza vile Tensia ambaye alikuwa ameshamaliza kupiga mswaki na sasa alikuwa anatazama video ya bure kabisa ya utupu wa Elvis. Nimesikia, najua kwamba atakuwa ni staff officer huyo anataka kuuliza nimeshafika wapi, alizungumza vile inspekta huku akiwa anamaliza kujisugua haraka, na alitoka bafuni huku akiwa amemshika mkono Tensia kama alikuwa anamuongoza hivi. Kumbuka kwamba Elvis ya kwenda na taulo bafuni, kwa hivyo alikuwa kama alivyozaliwa. Na walipoingia chumbani moja kwa moja inspekta akachukua simu yake na kisha kutazama mpigaji haraka. Alikuwa ni staff officer kama ambavyo alikuwa amebashiri. Alipokea simu ile haraka kabla haijakatika. Niko njiani afande, nakuja huko, alizungumza vile Elvis mara baada ya kupokea simu ile. Okay, ukitoka hapa hospitali una ratiba nyingine? Aliuliza vile staff officer akionekana kwamba alikuwa ametoka nje kabisa ya mada, kitu ambacho Inspector Elvis kilimfanya agundue kwamba staff officer alikuwa anajaribu kuzungumza kwa uficho hivi. Ninatarajia kwenda Matalawe kwenye chuo cha karate kujaribu kufuatilia habari za mauaji wa kike, alijibu vile Inspector Elvis, na kisha alitega sikio kusikiliza staff officer atazungumza kitu gani. Okay, sawa basi weka ratiba yako vizuri. Baadaye RPC anahitaji kukuona asubuhi hii, atakuwa busy kidogo na kikao na maafisa wakuu, alizungumza vile staff officer, na baadaye hapo hawakuongea sana, walikata simu zile, na mara baada ya kukata simu inspector alimgeukia Tensia akiwa vile vile hajavaa nguo. Yes, sasa naweza kufanya mambo yangu kwa mapana zaidi, alizungumza vile Elvis kwa furaha kubwa sana, kwa akiwa anacheza cheza kama vile anacheza muziki ama ngoma ya kiasili, akiwa anakata kiuno na mtwangio, yani kile cha kupeleka kiuno mbele na kurudisha nyuma. Nadhani unaweza kupata picha ya kile ambacho Tensia alikuwa anakiona mbele yake. Elvis, ina maana kwamba leo tunashinda wote?
Aliuliza vile Tensia akiwa anajizuia kucheka kwa kile ambacho alikuwa anakiona Elvis akiwa anakifanya. Utakubali vipi kushinda na mbakaji sasa? Aliuliza vile Elvis kwa sauti iliyojaa utani hivi. Tensia akapata nafasi ya kuachia kicheko ambacho kilikuwa kimembana muda mrefu kiasi cha Elvis kushtuka. Pengine Tensia alikuwa anaona kile ambacho alikuwa anafanya muda ule. Kuna shika nini sasa? Ama unaniona ninavyofanya hapa? Aliuliza vile Elvis huku akiwa anajaribu kupitisha mkono wake mbele ya uso wa Tensia. Nimeona nini sasa? Mwemwezi wanacheka hivyo wanavyosema. Pia inaonyesha wazi kabisa ulifanya makusudi ule usiku, wala ukuwa umelala kabisa. Alizungumza vile Tensia huku akiwa anaendelea tu kucheka. Sikufanya makusudi bwana. Ni kweli kabisa nilikuwa na usingizi jana usiku. Alizungumza vile Elvis ambaye alianza kuvaa taratibu, na wakati ule ule wakasikia hodi kwenye mlango wa nyumba yao. Ilikuwa inaambatana na sauti ya kike ambayo hii ilikuwa ni wazi kabisa kwamba alikuwa ni Margaret mke wa Kimweri. Ni afadhali rafiki yangu amekuja, utabakia naye kidogo. Mimi natoka naenda Matarawe, nikirudi hapa nakuja kukuchukua kusudi tukale chakula cha mchana, ama unasemaje? Alizungumza vile Elvis kwa sauti ya kubembeleza na kushawishi hivi. Basi usichelewe, alizungumza vile Tensia akiwa anajifanya kujidekeza. Hawakujua kabisa kwamba tayari Margaret alikuwa ameshaingia pale sebuleni na alikuwa na wasikilizi walivyokuwa wanadekezana na kubembelezana kule chumbani. Saa 2:30 asubuhi kikao cha maafisa wakuu kilianza, kila mmoja akiwa anatoa ripoti yake, akieleza kuhusu utendaji, idadi ya watu walionao, mapungufu, changamoto za askari na shida zao vile vile, na pia mapendekezo katika kumaliza changamoto na matatizo ya askari. Mara baada ya hapo alihamia kwenye majadiliano juu ya mauaji yaliyokuwa yanaendelea. Wote walionekana wazi kuona ugumu wa uchunguzi wa suala hilo na juhudi za Inspector Elvis za kufuatilia suala hilo. Unaweza kuona kwamba hata pale Las Vegas alishahisi kwamba kulikuwa na jambo, na ndio maana alikuwepo eneo hilo mida hiyo. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba inawezekana anaelekea kumaliza kazi. Alizungumza vile RTO wakati wanajadili swala hilo. Hapa Kachinga ndo akawa na nasa dondoo muhimu zilizokuwa zinatolewa mahali pale, ambazo hizi kiukweli aliona kwamba zilikuwa na ukweli ndani yake, maana ujio wa Inspector Elvis pale Las Vegas usiku ule hakutegemea kabisa. Na mbaya zaidi ni kwamba ujio wake uliambatana na kifo cha Ngaga. Kwa hivyo aliona kwamba kulikuwa na mawili, kama sio inspector alikuwa anawafuatilia wao, basi alikuwa anafuatilia muuaji. Ni wazi kabisa kwamba mauaji yanayoendelea ni mauaji yanayohusiana. Simuona bado tunaendelea kuziokota silaha zetu moja baada ya nyingine. Sasa tumeshazipata mbili, bado mbili nyingine kukamilisha zile nne zilizoibiwa kule Mshangano. Alizungumza vile OCCID na hapo akadakia OCFFU. Lakini pia lazima tujiulize ni kwa nini wanauawa, na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba ni kisasi. Maana hili neno wanastahili kufa linaashiria kwamba muuaji ana sababu ya kufanya hivyo. Kauli hizo zilikuwa zinazidi kumtekenya zaidi ya Rasio Kachinga ambaye alikuwa anaona kabisa kama vile kikao kilikuwa kinachelewa kuisha ili afanye mpango wa kumuua Inspector Elvis haraka sana. Tayari inspector alikuwa ameshaondoka pale nyumbani kwake akitumia gari la polisi aina ya Land Rover Defender ambalo hili lilikuwa linaendeshwa na polisi Constable Isa Ponela. Alikuwa amewacha akina Tensia pamoja na rafiki yake Margaret pale nyumbani. Walikuwa wanaanza kuandaa chai kwa ajili ya asubuhi ile. Naona jana mlitoka out vipi usiku, alikuomba nini? Aliuliza vile Margaret kiuchokozi na kufanya Tensia acheke kidogo, maana alikumbuka vituko vya Elvis wakati wamelala usiku. Achana na hayo mambo bwana. Sisi tunaheshimiana sana mimi na Elvis. Hebu niambie kuhusu shemeji anaendeleaje? Aliuliza vile Tensia ambaye alikuwa amekaa kwenye kocha na mtazama tu Margaret ambaye huyu alikuwa katika pilika pilika za maandalizi ya upishi wa chai ndani mle. Anaendelea vizuri tu mwaya. Yaani naona anachelewa kupona aje anipe haki yangu. Yaani nyinyi ambao unasema kwamba mnaheshimiana sijui hata mna maana gani. Mlale chumba kimoja kitanda kimoja alafu useme mnaheshimiana? Alizungumza vile Mage huku akiwa anamtania Tensia. Lakini hata mke na mume wanalala chumba kimoja lakini wanaheshimiana. Alizungumza vile Tensia ambaye alisita ghafla mara baada ya kujikuta akiwa anaelekea kukosa point kabisa. Hata we mwenyewe umejiona unavyojichanganya, kumbe hata mke na mume wanapeana lakini wanaheshimiana. Alizungumza vile Margaret na watu walicheka. Mwenzako mimi sijampatia, bado naogopa tu. Alizungumza vile Tensia kwa sauti ya kukataa kitoto kitoto vile. Tayari taarifa za kuuawa kwa kijana tajiri Ngaga zilikuwa zimeshaanza kusambaa mitaani na watu walikuwa wameshaanza kusogea nyumbani kwao kwa ajili ya maombolezo. Tahadhari kubwa ilisambaa vichwani mwa watu, maana tayari kijana wa watu tajiri alikuwa ameshapoteza maisha kwa mtindo ule ule wa kuuawa, ikiwa ni mwendelezo tu wa mauaji yaliyokuwa yanaendelea Songea mjini.
Asubuhi hii akina George walikuwa wameshaamka, pombe zilikuwa zimeshaondoka kichwani mwao kwa kiasi fulani. Walianza kutafakari kwa makini juu ya jambo lililokuwa limetokea karibu yao kwa mtu wao wa karibu. Tunafanyaje George, uone kama huyo mtu ni hatari sana kwetu? Aliuliza vile Chiza mara baada ya kumpigia simu George. Hapana bwana Chiza, upaswi kabisa kuanza juu ya muuaji. Waza kuhusu mpelelezi ambaye anapeleleza hili swala. Akibaini makosa tuliyofanya tutaishia jela miaka mingi sana. Nakumbuka kwamba anatufuatilia kwa ukaribu sana sisi. Maana hata jana alikuwepo pale Las Vegas. Nadhani ulimuona pia eh? Alizungumza vile George. Sasa tunafanyaje? Naona kama wapo karibu sana kutunasa. Na tena watu wawili, yani inspector pamoja na muuaji. Alizungumza vile Chiza akiwa anaonyesha kwamba alikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Msikiliza Chiza. Mimi nadhani muuaji hatumfahamu. Na wala Inspector Elvis sisi bado hajatufahamu vile vile, kwa sababu kama angekuwa ameshatufahamu lazima angetuhoji juu ya jambo hili, hasa pale tulipopishana naye wakati tunatoka. Kwa hivyo cha msingi ni kuondoa wasiwasi tu, na ukichukulia ni kwamba karibu tunaenda kumuua. Baada ya hapo polisi wataingia vitani kumsaka muuaji kwa udi na uvumba. Alizungumza pale George, na hapo ni kama Chiza alikumbuka maneno ya mlinzi wake. Lakini kukaa tukimsubiri muuaji ni sawa na kusubiri kifo tu. Ni vyema kama na sisi tukaanza kumsaka kwa kutumia watu ambao tuko nao. Alizungumza vile Chiza na George aliunga mkono kauli hiyo. Hapo sasa sawa. Wacha kwanza tusubiri mipango ya Kachinga, ikiisha kamilika tutajadili kuhusu huyo malaya ambaye anajiona mjanja. Alizungumza vile George kabla hajasikia mlio fulani kwenye simu yake, ikiashiria kwamba kulikuwa na simu anataka kuingia. Akaitazama na kuona kwamba ilikuwa ni namba ngeni. Chiza, ngoja kwanza nitapokea simu mara moja hapa inaingia hapa. Alizungumza vile George na kisha kuipokea simu ile nyingine ambayo ilikuwa inaingia, ambayo hii ilikuwa ni namba ngeni kabisa. Hello, habari za asubuhi. Alizungumza vile George kwa sauti ya tahadhari akionyesha kuitilia shaka ile simu. Salama tu bwana George, za toka siku ile. Mimi ni bwana Martin. Alizungumza vile mpigaji wa simu ile. Oh, niambie mzee, habari, mambo yanaendaje bwana? Alizungumza vile George alionyesha kumtambua mpigaji ule ambaye alikuwa amejitambulisha kwa jina hilo. Mambo yanaenda vyema kabisa, sema nimekupigia hapa kusudi kukujulisha kwamba jamaa wapo katika mipango ya mwisho ya kusafirisha lile gari kuja huko Songea, ambaye zaidi litakuwa na baadhi ya fedha pamoja na mizigo yenye thamani ndani yake. Mimi nahitaji gari tu, vitu vingine havinahusu kabisa mimi. Alizungumza vile yule jamaa ambaye George anakumbuka alikutana naye mara ya mwisho gereji kwake. Alikuwa amemletea mpango ule wa wizi wa gari. Haina shida kabisa, wanitumie picha ya gari na nambari zake nicheze nalo tu. Alizungumza vile George kabla hawajaagana na kisha kukata simu ile. Ilikuwa imeshatimia saa 4 za asubuhi, kikao kilikuwa kimeshamalizika. Makamanda walikuwa wameshatawanyika wakimwacha RPC ofisini kwake. Kitu ambacho RPC pamoja na staff officer walikuwa hawajakijua ni kwamba RC Kachinga alikuwa ameshaondoka mle ofisini kwao akiwa tayari ameshaishi kuna jambo linaendelea kati ya wakuu wake na Inspector Elvis. Nalo ilikuwa ni ripoti za siri juu ya uchunguzi uliokuwa unaendelea. Na alikuwa na uhakika kabisa kwamba inspector alikuwa ameshapata habari nyingi sana katika upelelezi wake, ikiwepo pia ripoti ya simu ya marehemu Zoka kama Defender. Ukweli kitendo cha kupiga simu alafu anamweleza kwamba watamhitaji baadaye. Moja kwa moja Kachinga alihisi kwamba kutakuwa na jambo, na bahati mbaya waongeaji wa staff officer walionyesha kabisa wazi kwamba kuna jambo alikuwa analificha. Lazima nifanye jambo hapa, vinginevyo litaumbuka huko najiona mwenyewe, aliwaza pale RC Kachinga huko akiwa anaenda ofisini kwake. RC alipofika ofisini kwake akajifungia ndani na kutoa simu yake, na kisha alipiga simu kwa George. Simu haikuita sana, ilipokelewa na hapo Kachinga alianza kumpatia George mipango ya kinifu juu ya utekelezaji wa mauaji ya Inspector Elvis. Hakikisha mpango huo unafanikiwa kabla ya nyinyi kwenda msibani, kwa sababu lazima ataenda msibani kufuatilia watu wa karibu na Ngaga, na nina uhakika kwamba lazima atapata habari ambayo itamsaidia kuwagundua nyinyi. Alizungumza pale Kachinga wakati akiwa anamaliza maongezi na George. Usio na wasiwasi kabisa mzee, lakini hakikisha hawa askari wanakuja haraka mara moja baada ya mauaji, ili kuaminisha watu kwamba Elvis ameuliwa na huyo nyang'au, alisisitiza pale George. Mida hii Inspector Elvis alikuwa kwenye ofisi ya mwalimu wa chuo cha karate cha Matalawe, ambapo mlangoni ilikuwa imeandikwa Sensei Kapona. Akagonga mara mbili na kuruhusiwa kuingia ndani ya ofisi ile. Ingia. Inspector alisukuma mlango na kisha kumkuta mtu mmoja tu mle ofisini akiwa amekaa chini kwenye zulia moja zuri la blue. Alikuwa amekaa mkao wa kungojea ubwabwa hivi. Alikuwa amevalia nguo nyeupe ikiwa ni suti ya karate. Usi, alisalimia vile inspector huku akiwa anabana mikono yake usawa wa mapaja yake huku akiwa anainamisha kichwa. Usi, karibu sana kijana.
Alikaribisha vile yule mtu ambaye umri wake tungeweza kuita kwamba alikuwa ni mtu mzima. Alikuwa amevalia mkanda mweusi kiunoni mwake, mkononi alikuwa ameshikilia notebook na peni, alikuwa anaandika jambo fulani hivi, kitu kilichosababisha asiinue uso wake kumtazama mgeni wake. Nashukuru sana mzee, samahani kwa usumbufu pia, alizungumza vile Inspector Elvis huku akiwa anavua viatu na kukaa kwenye zulia. Alikaa kama ambavyo mwenyeji wake alivyokuwa amekaa. Yule jamaa pale ofisini alitulia tu kwa muda wa dakika kama 6 hivi, alikuwa anaandika andika, alafu alifunga ile notebook yake na kisha kuweka pembeni, alafu alimtazama inspector. Karibu sana, nikusaidie nini kijana? Aliuliza pale yule jamaa ambaye kwa muonekano wake ndiye mwalimu wa karate katika chuo kile. Mimi naitwa Inspector Elvis Eric kutoka polisi mkoa. Kuna mambo nilikuwa nahitaji kuyafahamu kuhusu karate hapa chuoni kwako na mkoa kwa ujumla. Alizungumza vile Elvis kwa sauti yake ya utulivu iliyokuwa na busara na swaga za kiusalama wa raia. Na Inspector, karibu sana, karibu sana, alizungumza vile yule jamaa ambaye ni kama alihamasika kwa kusikia utambulisho ule wa Inspector Elvis. Mimi naitwa Sensei Kapoma, ndiye kiongozi wa chuo hiki cha karate cha Matalawe. Nimeshapata kusikia habari zako mara kadhaa Inspector, hongera sana kwa kazi nzuri ya ulinzi na usalama wa raia. Alizungumza vile Sensei Kapoma kwa sauti ya uchangamfu na kujali. Nashukuru sana Sensei. Mimi shida yangu ilikuwa ni ya kikazi tu. Napenda kujua una muda gani hapa chuoni? Aliuliza vile Inspector Elvis huku akiwa anatoa kalamu na kitabu chake mfukoni na kushika vyema tayari kwa kuandika dondoo muhimu katika maongezi yao. Nina miaka zaidi ya 10 Inspector, vipi kuna shaka juu ya uzoefu wangu? Aliuliza vile Sensei Kapoma akiwa anaonyesha mwenye mashaka kidogo. Hapana Sensei, nilikuwa napenda kufahamu kuhusu majina ya wanafunzi waliopita hapa walioweza kuonyesha uwezo mkubwa sana kwenye mafunzo yao. Aliuliza pale Inspector kwa sauti tulivu huku akiwa na tabasamu kuondoa mashaka ya mwalimu huyu. Wapo wengi Inspector, lakini sio sana. Tunajua kwamba tuna walimu wenye uwezo mkubwa sana, ikiwa mimi mwenyewe pia nina dani mbili tu, alizungumza vile Sensei. Labda kwa ufupi ni kwamba wapo waliotoka hapa na kisha kwenda kujiendeleza katika sehemu nyingine ikiwa ni nje ya mkoa pia, alizungumza vile Kapoma. Unafahamu majina ya baadhi yao na vipi kuhusu wapiganaji wa kike? Wapo waliofanikiwa katika chuo hiki? Aliuliza vile Inspector. Kiukweli kuhusu wanawake ni wachache sana waliowahi kuja hapa, na kati ya hao hakuna aliyefanikiwa kupanda hata ngazi moja. Waliishia kuingia kwenye mahusiano tu na kuacha mazoezi, alijibu vile Sensei. Na hapo inspector ambaye bado hakuwa ameandika lolote kwenye notebook yake akatulia kidogo na kuwa kama anawaza jambo hivi. Dakika moja ilitosha kwa inspector kupata swali jingine. Labda mwalimu nikuulize jambo hujawahi kuona ama kusikia juu ya mwanafunzi ama mpiganaji wa kike mwenye uwezo wa kustaajabisha katika karate, gani hapa mkoani ama mikoa ya karibu? Aliuliza vile inspector, na hapo ikawa ni zamu ya Kapoma kuwaza na kuvuta kumbukumbu, lakini hakutumia muda mrefu sana akainua uso wake na kisha kuzungumza. Sikuwahi kabisa kusikia kwa hapa Songea wala mikoa ya karibu. Tungeweza kupata kule Chipoli ambako kuna chuo cha karate ambacho kinafundisha wasichana wengi wa shule ya wasichana ya Chipole, lakini kutokana na wanafunzi kukaa kwa muda mfupi shuleni na kisha kuondoka, huwa kunafanya washindwe kabisa kufikia kiwango ambacho wewe unakihitaji, alizungumza pale mwalimu Kapoma. Nimekumbuka mwalimu, na vipi kuhusu vyuo vinavyofundishwa Goju-ryu? Vipo hapa Songea na hiki chako ni kimojawapo? Aliuliza pale Inspector Elvis, na hapo Kapoma akatabasamu kidogo. Hiki changu kinafundisha shotgun, na kwa hapa Songea kipo kimoja tu, ni Chipole Karate School ambayo hii inatoa mafunzo ya sanaa hiyo ya mapigano, japo walimu wake wote hawakuwa mwenye dani hata moja. Mzee ya Mfilipino mmoja ambaye huwa anakuja mara chache hapa shuleni, yeye ndio ana uwezo mkubwa zaidi, ana dani 7, lakini hakuweza kuwasaidia wengine kupata ujuzi mkubwa kutokana na kwamba alikuwa na muda mchache tu hapa Songea. Huyo anaitwa Antonio Francis, alizungumza vile mwalimu Kapoma, na hapo inspector kaandika kitu kwenye notebook yake na kisha alimtazama tena yule mkufunzi wa shotgun. Umesema kwamba huyu Mfilipino huwa anakuja mara moja moja, unafahamu shughuli zake huko Chipole ni zipi? Ama huwa anakuja kwa kazi hiyo tu ya ukufunzi wa Goju-ryu? Aliuliza pale Inspector Elvis. Hapana, huyo ni dokta mseminari wa mifugo, yeye huwa anakuja kwa shughuli zake za kikazi tu, alizungumza pale Kapoma. Lakini unaonaje kama tukisema kwamba kuna mmoja wa wanafunzi wa kike anatoka katika hiyo sekondari ya wasichana alifanikiwa kufikia hatua nzuri na kuwa mpiganaji mzuri wa japo dani hata tatu? Aliuliza vile inspector mara baada ya kupewa jibu hilo. Kwanza Kapoma akaanza kucheka. Inspector, niliwahi kusikia kwamba unaifahamu sana ya mapigano. Je, unaweza kunieleza ulijifunza wapi na una mkanda gani? Aliuliza vile Kapoma.
Nilisomea Japani nikiwa kozi huko, ni kama nilianza, maana niliondoka na mkanda wa njano alafu nikaja kumalizia Moshi kwenye chuo cha polisi. Na kote ulifundishwa na Wajapani hao hao, nikapata mkanda mweusi na sina dani hata moja. Alizungumza vile Inspector Elvis. Ulitumia muda gani kupata mkanda mweusi? Aliuliza vile tena mwalimu Kapoma. Inspector ni kama alikuwa ameshajua mwalimu huyo alikuwa anamaanisha kitu gani. Alicheka kidogo. Okay, sawa, nimekuelewa mzee. Kwa hivyo kama mimi nilitumia mwaka mmoja Japani na nikatumia miaka 3 Moshi, nimepata huo mkanda mweusi. Ni vigumu sana kwa msichana kupata mkanda huo kwa miaka 4 ambayo atakuwa anachanganya masomo pamoja na mazoezi na kuchukulia kwamba mkufunzi wanakuja mara moja moja sana. Alizungumza vile inspekta huku akiwa anaendelea tu kucheka mwenyewe. Walizungumza mengi sana wawili hawa kabla baadaye kuagana na kisha inspekta kuondoka. Okay mwalimu, basi kama utapata habari za mpiganaji mahiri wa kike ninaomba unijulishe. Alizungumza vile inspekta wakati akiwa anaondoka pale ofisini kwa Sensei Kapoma. Bila shaka inspekta, nitakujulisha mara moja tu. Hilo lilikuwa ni jibu la Kapoma ambaye huyu alimsindikiza kwa macho inspekta akiwa anatoka pale ofisini kwake. Inspekta aliingia ndani ya gari na PC Isa aliwasha gari. Tunaelekea wapi afande? Aliuliza vile PC Isa. Hapo inspekta kawaza kidogo kabla hajakumbuka kile ambacho kilikuwa kimemtokea Tensia jana mara baada ya kuumwa tumbo la ghafla. Twende nyumbani kwanza, kuna kitu natakiwa kumpelekea Tensia, alafu baadaye ndo tutajua ni safari ya wapi inafuata. Alizungumza vile inspekta, na pale Isa aliondoa gari na huku alikuwa anawasha redio ya gari hilo ambalo walikuwa wanatangaza habari za Ngaga tu. Na tena umefanya jambo zuri sana kuwasha redio. Tunaweza kumfahamu Ngaga vizuri kabisa kama tukijua shughuli zake, kwa sababu tunaweza kuwajua hata marafiki zake pia, na tutawapata wenzake wawili ambao walikuwa wanasoma nao wote Ruvuma pamoja na marehemu Hamisi na mpenzi wake Neema. Maana sasa hivi habari zake zitakuwa zinazungumzwa na watu wengi sana mitaani. Alizungumza vile Elvis wakati gari linatiririka taratibu kuelekea upande wa mjini. George mara baada ya kumaliza kuzungumza na RC Kachinga wakipeana mipango ya kumteketeza Inspector Elvis, aliondoka haraka sana na mlinzi wake kuelekea garage, yani kule GM Auto Garage, ambako huko alikutana na akina Bando akiwa na vijana wengine wanne. Bando, kuna kazi muhimu sana leo, muda wowote mnatakiwa muifanye, kwa hivyo basi andaeni silaha mlizo nazo, nitawazimisha SMG yangu kusudi mkaitekeleze vizuri kazi hiyo. Alizungumza vile George na kuanza kueleza jinsi mpango wenyewe ulivyo. Siamini kama Elvis anaweza kuwashinda akili hawa. Ni wazi kabisa kwamba mtamaliza kazi vizuri tu kama ambavyo mnamsukuma mrevi. Alizungumza vile George Mango akionyesha jinsi alivyokuwa na waamini wale akina Bando katika utekelezaji wa majukumu aliyokuwa amewapatia. Ondoa mashaka kabisa bosi. Cha msingi tunatakiwa kujua tu yuko wapi kusudi wakati tunamvuta eneo la tukio mmoja wetu awe anamfuatilia na kutupatia taarifa. Alishauri vile Bando. Hakuna shida kabisa, mimi nitawaambia yuko wapi. Niondokeni tu mkajiandae, usisahau kumtafuta Kadare ili kusudi mkamilishe mpango vizuri. Alisisitiza vile Mango huku akiwa anachukua simu yake na kisha kumpigia Kachinga. PC Isa alisimamisha gari mtaa wa Manzese pembeni ya safu ya maduka nje ya soko la ukulima. Inspector Elvis alishuka kwenye gari, alielekea moja kwa moja kwenye duka moja kubwa la jumla ambalo hili kiukweli lilikuwa limejaliwa wateja wengi sana. Nitatoka sasa hivi kweli hapa, alikuwa anawaza vile Inspector Elvis huku akiwa anajaribu kutazama kushoto na kulia kama angeweza kuona duka jingine kubwa kama hilo maeneo yale ambalo angeweza kununua kile ambacho alikuwa amepanga kununua. Hakuliona duka kubwa kama lile zaidi ya maduka mengine makubwa ya vyakula tu. Kwani wewe hauna Facebook? Tayari Ngaga ameshauawa, alisikika mtu mmoja akiwa anazungumza vile. Elvis akamtazama yule mtu. Alikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anafunga mzigo kwenye pikipiki hivi. Alikuwa anamueleza mwenzake aliyokuwa amekaa kwenye pikipiki nyingine ambayo hii haikuwa na mzigo wote ule. Walikuwa wanaonyesha kwamba wale walikuwa ni madereva bodaboda. Elvis alivutiwa sana na maongezi yale. Da, inashangaza sana yani. Unajua jana mimi nilimuona pale mtini pabu pale, alikuwa na wale jamaa zake wengine wale. Alizungumza vile yule mwingine kwa sauti ya kushangaa kweli kweli. Alikuwa anaonyesha kutoamini kile ambacho alikuwa amekisikia. Achana na wewe. Sasa mimi nilienda mara mbili pale mtini pabu. Muda wote alikuwa anakunywa pombe na wale wenzake wale. Alizungumza vile yule wa kwanza. Hapo Inspector Elvis alitamani kujua jambo, lakini kabla hajajua atafanyaje akastuliwa na muuza duka. Afande, naona umesimama muda mrefu tu, vipi ulikuwa unahitaji kununua kitu? Aliuliza vile muuza duka ambaye ni wazi kabisa alikuwa anamfahamu Inspector Elvis, ambaye hata yeye alishangaa kidogo, maana hakutegemea kabisa kufahamika katika eneo hilo, japo ilikuwa ni karibu kabisa na makazi ya polisi ambapo yeye alikuwa anaishi.
Ukweli inspekta hapo alitabasamu kidogo, akawatazama wale watu waliokuwa wanamzunguka, halafu akamtazama muuza duka. Ukweli hakuwa anamfahamu kabisa, lakini hakuwa na haja hata kuonyesha mshangao kwamba mtu yule alikuwa amemjuaje, maana ukiachilia mbali kuonekana kwenye magazeti mara kwa mara, lakini pia picha pamoja na video za Inspector Elvis zilikuwa zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na yote ni kutokana na kesi ambazo alikuwa anakabiliana nazo mara kwa mara. Akiwa bado tu anatamani kufuatilia mazungumzo yale ya wale bodaboda, alianza kujipenyeza kusogea kwenye lango la duka akiwa anashindwa kabisa kueleza kile ambacho alikuwa amekifuata pale dukani. Habari yako ndugu yangu, alisalimia vile inspekta mara baada ya kumfikia muuza duka. Mzuri bwana, nimeona umeganda tu muda mrefu, ni vyema nikuhudumie kwanza, uwahi majukumu bwana, alizungumza vile muuza duka akiwa anamaanisha kwamba Elvis alikuwa anatakiwa kuwahi majukumu yake ya kikazi kama mlinzi wa usalama wa raia pamoja na mali zao. Da, aliguna tu inspekta huku akiwa anapepesa macho kwa watu waliomzunguka pale, na wakati ule ule akamwona yule bodaboda mmoja kati ya wale wawili, yani yule ambaye asiyokuwa na mzigo akiwa anaanza kuondoka. Oye bodaboda, nisubiri! Alipiga kelele vile Inspekta Elvis, na yule bodaboda akasimama na kusitisha kuondoka kule. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Inspekta Elvis amemsimamisha bodaboda ili amhoji, inawezekana ajue majina ya wale watu wawili waliobakia marafiki zake na Ngaga ni wapi, na pale dukani alikuwa anahitaji kununua kitu gani. Mpango wa RC Kachinga kumtekeleza kabisa Elvis leo utafanikiwa. Sehemu ya 6 ina majibu yote ya maswali hayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.